Basi karibu sana siku ya leo. Mungu wetu akubariki. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wema wake. Leo nataka nikufunze ndoto hii ambaye kwa tafsiri nyingine ni ndoto ambazo inaweza ikakuchenga. Inaweza ikakuchenga, shetani anaweza akaitumia kukuchenga ili aweze kuleta mashambulizi. Ni ndoto ambazo wengi mmeota lakini mkashindwa kuelewa ina maana gani, kwa sababu wakati mwingine inaweza ikatokea ukawa unaona ni kama uko mahali pazuri kwa sherehe na kadhalika, lakini tukio lile linalofanyika ukakosa kuelewa. Ila niliamka asubuhi na hili nikasema nitawafunza. Muda wote unapoota ndoto ambapo unajiona kwenye watu wengi, unapaswa pia kwa haraka sana kuweza kuangalia yale mazingira yale, wale watu wakoje, wako kwenye furaha, wewe ukoje, unahisi una raha? Ama pia wakati mwingine ukaona uko na raha kwa ile ndoto, lakini watu ambao unawaona ni kama hawana raha. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa makini, maana yale matukio unayoyaona yanaweza kawa yanakueleza jambo. Sasa leo nataka nikufundishe hizi ndoto ambazo zinaweza zikawa zinaashiria ndio utakwenda kufaulu ama utabarikiwa, ila sasa katika yale mafanikio hayatakuwa na raha, hayatakuwa na amani. Biblia inasema baraka za Mungu haziongezi majuto, ila kwa hili utajikuta na majuto mengi. Ndoto ya kwanza, unapoota unaona unakula keki, na keki hii maybe uko ni kama harusi, lakini unaona unakula keki. Upande mwingine labda unaona ile keki sehemu moja imeharibika, kama vile mmoja wenu aliwahi niandikia. Hiyo ndoto ina fumbo, ni fumbo. Ndoto hiyo inakuzungumzia. Kumbuka keki ina utamu wake, keki ni tamu. Angalia hata maandalizi ya keki sio rahisi vile, wengi hawajui kupika keki, lakini sio kazi rahisi. Kwa hiyo inawezekana unazungumziwa katika bidii ama jitihada unayefanya, ndio unaweza kuja kufaulu, lakini kwa sababu ya kuona ile keki tena imeharibika upande mwingine, unakula keki ambayo imeharibika, hata kama ni mtu anakupa, ile ndoto inakuashiria utakwenda kupata nafuu kwa kipindi fulani, baadaye ukajikuta na majuto, ukajikuta na uchungu, ukajikuta unalia. Utamu kidogo, uchungu pia utapitia raha na majonzi. Na wakati mwingine pia inaweza ikawa inakuashiria ya kwamba utaenda kumpoteza mtu, kuna mtu atafariki, haswa kama unaona unakula ni maybe birthday cake ama ni kama sherehe ya harusi na unakula keki, labda ukaja ukakuta keki ile pia unakula imedondoka, eh? Ama wewe wala keki lakini watu wengine wana huzuni, ama umepewa keki, watu wanasaviwa keki na wewe kufika zamu yako keki ikawa imeisha. Mwana wa Mungu, ndoto kama hiyo sio ya kuchezea. Kuna jambo litafanyika ambalo litakuumiza, litakuumiza. Unaweza ukawa utapata kazi ndiyo, lakini ile kazi ikawa na majuto, ikawa na uchungu na maumivu mengi. Inawezekana ukaja ukapata ndoa, lakini kwa ile ndoa ukafurahia kwa kipindi kichache. Kuwa